Unajua najiuliza kitu kama hiyo. Watu wanapenda Gachagua na nini?
Ati one time. Ati amesema one time.
Unaona kuna politician, kuna mwanasiasa unaweza penda na kuna mtu unaona kama mimi, I'm not from eastern part of Kenya. I'm not from Ukambani. But mimi nakuwa I'm from western. But mimi napendaga Kalonzo sana. Mimi napendaga Kalonzo. Mimi napendaga Kalonzo hata kuliko Mudavadi mwenye tunatoka na yeye huko.
Anakuanga ukweli. Anaongeanga ukweli wewe.
Kalonzo that is mimi hata how I wish kama tunatoa Ruto basi tuweke huyu jamaa hata kwa kiti bwana. At least tuone that guy is very cool. Hey, jamaa hapa hapa.
Humble.
Ona huyu mwingine. Anatoa tu matamshi kama samaki ikitoa nini?
Ashaenda US.
Mayai kwa nini? Huyu ndio sasa kiongozi.
Yako na evidence na ako US.
Mtu umeenda hata good example ni Raila Amolo Odinga na wakiwa ile 207. Wakafurugana, baadaye Raila akakuja akaruka Ruto. Ruto na Uhuru akapatana wapi? Hague. Unaona? Mzee akajiondoa, akajoin Kibaki. Ilikuwa very painful sana. Hata Ruto hiyo kitu Ruto hajaisahau hadi wa leo. Anasemanga huyu mzee tulienda na yeye sasa ile kiliumana, mzee aliruka, sisi tukaenda Hague.
Lakini iliisha.
Lakini anamwambianga akiwa wapi?
Lakini iliisha. Kenya.
Anamwambianga akiwa Kenya.
Eh.
Eh?
Sasa unaenda US.
Oh, unaona wewe ukiwa na shida na familia yako na nyumba yako, wacha kuja hapa kwa nini kuniambia ati jana mlipigana na bibi yako. Solve hiyo mambo yenu. Unajua Ruto yeye hajaisahau Raila aliwaruka wakaenda Hague. Lakini anaambianga Raila hapa Kenya. Hajaenda Netherlands kuambia huyu mzee alimruka, lakini ona huyu mwingine. I'm not even sorry to say Gachagua is a very stupid politician.
Kabisa.
Ule jamaa anapayukanga tu maneno.
Very stupid kabisa.
Najua ako na hasira. Hiyo ako na hasira, hiyo sijakataa hata nikiwa mimi. Lazima nikuwe na hii hasira juu unatolewa chakula ndani ya mdomo. Alimpichiwa hilo hiyo, unajua hiyo ni uchungu sana. Lakini unajua ukiwa na uchungu kuna maneno utatamuka zingine, unaangalia hata kama tumekosana na wewe, angalia mahali utatamka hiyo maneno ni wapi. Lakini sasa si kwenda Amerika, najua kuna machungu, lakini Kenya tungekuwa na watu kama Kalonzo. Wale watu wenye wanafanyiwa Kalonzo, unataka kusema Kalonzo hajafanyiwa mambo mbaya, lakini that guy is very cool. Mimi napendanga kama kuna politician mimi napendanga Kenya mzima. Anakuwa mimi hata mimi story ya Raila hata mimi sitambuingi. Kama kuna politician mimi nakuanga nimependa zaidi hii Kenya mzima ni Kalonzo. Atatusiwa afanye kama watermelon nini, lakini the guy is very smart in brain. Sasa unaona hata opposition lakini opposing yake anagonga na structure. Lakini hii nyang'au iko Amerika saa hii.
Ah, Gachagua matamshi yake.
Inatamu inatoa. Juzi nimesikia anasema ati hiyo Harambee Stars ati haina Mkikuyu ndani.
Kosa imani. Sasa hiyo.
Ona mambo, ona vitu vingine.
Sasa hiyo ni kusema nini?
Eh?
Maji.
Ati anasema ati hiyo Harambee Stars
Ati hata naye ni ya ukabila.
ati hiyo anasema huko ati hiyo Harambee Stars haina Mkikuyu ndani.
Kama usijui kucheza mpira.
Eh? Kwani kwani
Kwani kuna Wakikuyu wametrain tukakataa kuwachukua?
ulisikia Kalonzo akisema akinung'unika ati hakuna Mkamba hapo? Ulisikia Raila akisema, ulisikia Masai wakisema hawana mnini hapo?
Hata Masai hawako.
Lakini ona huyo ati hakuna Mkikuyu hapo ndani. Hiyo ni kitu muda ati juu sasa wamepewa pesa. Sasa naona imemuuma sasa. Sasa anaanza kusema ati wamepewa pesa, ati rais amepea Harambee Stars pesa juu hakuna Mkikuyu hapo ndani. See that kind of the brain that man has.
Eh, ati president ametoa hiyo milioni 1 Wakikuyu, ati Wakikuyu wangekuwa rais angekuwa.
Alafu huyo ndio mnataka ati akuja hapa Kenya mtu anakuja kukuambia ati ni mweupe kama pamba. Watu mtu anakuja kuconvince ati upende Gachagua, upige Gachagua kura. Unless you are very useless. Don't ever try to kuja mbele yangu mimi hapa kwa reli kuniambia story ya Gachagua. Kama uko na story ya Gachagua, mimi ukikuja kwangu mahali nimekaa usiseme Gachagua. Niambie story zingine. Not useless man like the Gachagua.